Swali langu nauliza mimi, watu mtaani nauliza mimi mwanangu Faisal Salum Fei Toto atarudi lini?
Mama Yanga oye! Bado tena? Vice anasema bado.
Mimi nasema rais, kama unanisikia, mimi Jumapili nasema kama mimi mzazi wa Yanga Africans, mimi ushindi lazima, ushindi unapatikana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin, amin.
Lazima mimi pale, lazima mahela awaweke, lazima hiyo. Huko kwenye Kongo huko wanatetemeka, nasema da, Tanzania kule kuna Mayele, na huyo Mayele mwenyewe majuzi tu ameenda kupewa tuzo yao mchezaji bora kule Kongo. Kwa maana Mazembe anagonegana kwanza, ujuzi wapo Zambia, wanakuja wanatuatua Zambia, lakini mimi naongea kama mimi mwana wa Yanga, ushindi unapatikana wana Yanga, tujaze uwanja kuliko Makolo. Makolo anatusumbua sana mitaani, lakini Makolo ni mtoto mdogo sana. Hata Nyerere ameenda mbele za haki, hajawajua Makolo zaidi ya Yanga. Mwaka 95 tumeenda kuchukua kombe la Kagame, tumelitua hapa enzi ya Lunyamila na Mohamed Machinga Fundi, tumeletea kombe kutoka Rwanda.
Mama Yanga oye! Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Sasa hiyo ndiyo Yanga. Yaani usimuone tu mtu ukamchukulia poa, hiyo ndiyo Yanga. Ukisikia hii ni timu ya wananchi, tunamaanisha mambo kama haya. Mama ana nondo, mama ana historia na klabu yake, ana uchungu na klabu yake. Kwa heshima kubwa mama, ningeomba nikukabidhi yako ya tiketi. Inshallah. Tiketi yako mama. Nije hapa mama. Kata tiketi yako mama Yanga, chukua na familia na baba Yanga kama yupo mbebe, njoo naye kwa Mkapa. Wananchi tunataka tufanye jambo kubwa pale. Kwenye line bado tunaye makamu wa rais hapa, na kuna maswali mawili hapa ameyauliza. Moja ndugu yetu aliuliza hapa, jina nani? Buchosa Finest. Lakini swali la pili liliulizwa na mama Yanga. Vice, maswali yote uliyasikia? Ngoja ngoja ngoja. Bwana wananchi, hapa tunatumia 3,000. Hapa tunatumia mawasiliano ya simu. Kwa hiyo tukiwa watulivu, maana yake tutapata nafasi ya kumsikia rais wetu. Makamu wetu wa rais, sisi baada ya kumchagua amekwenda kupambania klabu yetu, tumetoa mataji na sasa hivi tupo hatua ya makundi. Tukipata fursa adhimu kama hii ya kumsikia makamu wa rais anazungumza na wanachama. Kuna timu nyingine hawapati hizi fursa ndugu zangu. Viongozi wao hawaonekani wako wapi, wanaonekana siku za uchaguzi tu, baada ya hapo mabasi yanapotea. Lakini kwetu tuna baraka, viongozi wetu wapo na sisi nyakati zote. Saizi vice ameacha kazi zake, amefuatilia mkutano wetu na amesema lazima azungumze na wanachama. Kwa hiyo tutenge muda wetu vizuri, tumsikilize, atujibu maswali yetu. Kuna maswali mazuri yameulizwa hapo, uongo kweli? Kwa hiyo tusubiri vice atujibu. Vice, maswali uliyasikia vizuri?
Hadi maswali nimeyasikia vizuri kutoka kwa Buchosa Finance na Tausi Mohamed Mama Yanga, mama wa Yanga.
Huko vizuri.
Na nitayajibu yote mawili. Naanza na la kwanza la Buchosa Finance. Nataka kumwambia Buchosa Finance, wakati tumeenda kucheza Tunisia na
Jamani, mbona tusikii?
klabu ya Berkane, mechi ya Tunisia nilikwambia ndugu yangu Tumekuja Tunisia, lakini tujiandae, tuna safari nyingine tatu za kwenda kuiwakilisha nchi kupitia timu yetu ya Yanga. Hali kidogo alishtuka, lakini nilimwambia ndio hivyo, Tunisia tumekuja kushinda na tutashinda. Na juzi wakati tunacheza na Monastir nikamwambia Ali, matokeo ya leo yasikutishe yoyote atakayotokea, lakini ni kuahidi kwamba tuna safari nyingine mbili zilizopungua mbili za kimataifa za kuendelea kuiwakilisha nchi. Kwa nataka nikwambie Buchosa Finance, lakini na wanayanga wote ambao tumekusanyika hapo leo, Jumapili kazi ni moja tu. Jumapili ni kuchukua pointi tatu. Jumapili ni kuhakikisha tunaanza safari yetu ya kuqualify kwenda hatua ya robo fainali. Rais wa nchi ametoa ahadi ya kila goli moja atalipa shilingi milioni 5, na sisi tumemwahidi kwamba hatutamwangusha, tutakwenda kuipambania nchi, lakini tutakwenda kuzipambania rangi za njano, za kijani na nyeusi za wananchi. Kwa hiyo Jumapili hii tunawaahidi wachezaji wetu, nao wametuahidi vile vile kwamba wanakwenda kufanya kazi iliyotukuka, kazi ya kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi, tujiandae kupokea furaha na ushindi utakaopatikana Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamalizika vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi. Wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Jumapili tunayapata matokeo nyumbani hapa kwa Mkapa. Matokeo ni lazima, lakini matokeo haya sisi kwa upande wetu tumejiandaa, lakini kwenye mpira tunajua kwamba tunasema mshabiki naye ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanachama wote na mashabiki kwa umoja wetu tuhakikishe Jumapili hii kwa wingi wetu wa wananchi ndani ya mipaka ya Tanzania, tuhakikishe tunatokea kwa wingi sana katika viwanja vya kwa Mkapa Jumapili. Labda niwaibie tu siri,
Tuibie siri, tuibie siri, tuibie siri Vice, tuibie hiyo siri.
itakuwa aibu wananchi ambao tunauzunguka uwanja wa Mkapa kutoka Dar es Salaam ambao tuko wengi zaidi, tukazidiwa na wananchi wanaokuja safari hii kuangalia timu yao. Na hivi nazungumza na nyinyi, najua kuna gari karibia 5 zinatoka Mwanza, zitaanza safari kesho kuja kuangalia mchezo huu. Sasa kama Mwanza wanaleta gari 5, najua Dodoma na wao wana gari zao kadhaa zinakuja Morogoro. Kwa hiyo sisi ndo wenyeji watu wa Dar es Salaam, tuoneshe ukarimu wetu na uwenyeji wetu kwamba watakapofika wakute sisi tumeshakuwa wengi kuwapokea na wao wajisikie wako nyumbani. Tiketi tumeweka bei rafiki kama mnavyosema wenyewe, 3,000 ni sasa. Basi tuhakikishe tunaitumia 3,000 kukata tiketi kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yetu Jumapili, na tukifika uwanjani hakuna kuwa wanyonge au kuwa wapole. Dakika 90 tunahakikisha wachezaji wetu wanaposikia wananchi, tunapiga kelele za kutosha kuwapa hamasa. Rais yuko safarini, atakuwepo siku ya Jumapili kwa ajili ya mchezo huu, na mimi pia nitakuwepo pamoja na nyinyi, na siku hiyo mimi sitakaa kule juu, nitakaa kwenye majukwaa ya wananchi, nitakaa na nyinyi wananchi kuhakikisha tunawapa sapoti wachezaji wetu kupata matokeo. Daima mbele,
Nyuma mwiko.
Asante sana.